Leo nimewaita hapa kwa ajili ya kutoa taarifa muhimu kwa wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2023 kuhusu fursa ya kubadilisha machaguo ya tahasusi ya kidato cha 5 na kozi za vyuo vya ualimu, vyuo vya kati na elimu ya ufundi kwenye mfumo wa kielektroniki wa uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha 5 na vyuo, ikiwa ni maandalizi ya awali ya uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga kidato cha 5 na vyuo vya serikali kwa mwaka 2024. Itakumbuka kuwa serikali imekuwa ikitoa fursa kwa wahitimu wa kidato cha 4 kwa kufanya mabadiliko ya machaguo ya tahasusi na kozi mbalimbali walizochagua kupitia fomu ya uchaguzi, yani self-form. Na tunapozungumza kuhusu machaguzi ya tahasusi, kwa Kiingereza wanasema combination. Fursa hii huwawezesha wanafunzi kurekebisha machaguo yao kulingana na ufaulu walioupata kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani Tanzania, yani NECTA. Ndugu wanahabari, serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI imekamilisha zoezi la awali la kuingiza kwenye kanzidata taarifa zilizo kwenye fomu ya uchaguzi za wanafunzi kama zilivyojazwa na wanafunzi wakiwa shuleni. Aidha, napenda mtambue kuwa mabadiliko ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, toleo la mwaka 2023 na mitaala ya elimu kwa kidato cha 5 yameanza kutekelezwa, ambapo utekelezaji huo umehusisha uanzishaji wa tahasusi mpya 49 kutoka 16 zilizokuwepo awali hadi kufikia tahasusi 65. Tahasusi hizo mpya zitakazoanza kutekelezwa mwezi Julai mwaka 2024 zipo katika makundi 7, ambayo ni tahasusi ya sayansi ya jamii, tahasusi za lugha, tahasusi za masomo ya biashara, tahasusi za sayansi, tahasusi za michezo, tahasusi za sanaa na tahasusi za elimu ya dini. Orodha ya masomo ya tahasusi zitakazoanza kutekelezwa mwezi Julai mwaka 2024 nitawapatia ili muweze kurejea katika taarifa yenu. Ndugu wanahabari, kukamilika kwa zoezi hili kutatoa fursa kwa wanafunzi kufanya mabadiliko ya machaguo kozi kwa njia ya mitandao, yani online. Baada ya wanafunzi kufanya marekebisho yao, kanzidata hiyo ndiyo itakayotumika kuwachagua na kuwapangia nafasi za kidato cha 5 na kozi mbalimbali katika vyuo vya kati na elimu ya ufundi kwa kuzingatia sifa za ufaulu na machaguo yao. Ndugu wanahabari, Ofisi ya Rais TAMISEMI inatoa fursa kwa wahitimu wa elimu ya sekondari kidato cha 4 kwa mwaka 2023 kubadili machaguo yao ili kutoa nafasi zaidi kwa wanafunzi kusoma tahasusi au kozi itakayomwandaa kuwa na utaalamu stahiki katika maisha yake ya baadaye. Hii ni kutokana na ukweli kwamba wakati wa ujazaji wa fomu za machaguo ya awali, tahasusi mpya 49 hazikuwepo kwenye orodha, na pia matokeo ya mtihani wa kuhitimu kidato cha 4 hayakuwa yametoka kumwezesha mwanafunzi kuwa na machaguo mazuri zaidi kulingana na ufaulu wake. Hivyo zoezi hili litatoa fursa zaidi ya wanafunzi kuongeza machaguo na kufanya machaguo mapya ya tahasusi na kozi. Napenda kuwasihi wazazi, napenda kuwasihi walezi kushiriki katika zoezi hili kwa kushirikiana na watoto wao katika kufanya machaguo sahihi kulingana na ufaulu wao. Ndugu wanahabari, kwa umuhimu huo, wahitimu wote wanahimizwa kufanya marekebisho ya machaguo ya tahasusi ya kozi kulingana na ufaulu wao kwa kuingia kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi, yani Student Selection MIS, unaopatikana kupitia kiunganishi cha selform.tamisemi.go.tz. Aidha, maelekezo kwa wahitimu na jinsi ya kufanya mabadiliko yanapatikana kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi. Ili kuingia kwenye mfumo, itabidi mhitimu atumie namba ya mtihani wa kuhitimu kidato cha 4 ya mwaka 2023, jina lake la mwisho, mwaka wa kuzaliwa na alama ya ufaulu aliyopata kwenye masomo Atakaloulizwa na mfumo au swali lolote litakaloulizwa. Ndugu wanahabari, ni matumaini yangu kuwa wahitimu wote watatumia kwa ukamilifu fursa waliopewa ya kubadilisha tahasusi na kozi kulingana na ufaulu walioupata na kutumia fursa ya uchaguzi wa tahasusi mpya itakayoanza kufundishwa mwezi Julai mwaka 2024. Pia wataweza kusoma tahasusi, yani kozi, ambazo wamefaulu vizuri ama wana malengo nazo zaidi. Zoezi la kubadilisha tahasusi na vyuo litaanza rasmi tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2024 hadi tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024. Wanafunzi, wazazi na walezi wanakumbushwa kushauriana kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kupata ushauri wa kitaalamu na kitaaluma kabla ya kufanya mabadiliko ya tahasusi au kozi husika. Ninawasisitiza wanafunzi, ninawasisitiza wazazi na walezi kutumia muda huo vyema ili kuepusha changamoto zinazoweza kujitokeza mara baada ya matokeo ya uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga kidato cha tano au vyuo kutangazwa. Ni muhimu kuzingatia muda uliotolewa wa kufanya marekebisho ili ratiba ya kuwachagua na kuwapangia shule na vyuo iweze kuendelea kwa muda uliopangwa. Baada ya matokeo ya kujiunga na kidato cha tano na vyuo kutangazwa, ofisi haitashughulika au kushughulikia changamoto hizo kwa kuwa fursa ya kufanya mabadiliko imekwisha tolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Huduma hii ya kubadilisha tahasusi ni bure, na endapo wanafunzi watapata changamoto wawasiliane na dawati la huduma la mteja kupitia barua pepe huduma@tamisemi.go.tz au tuwasiliane moja kwa moja kupitia kituo cha huduma kwa wateja kwa simu namba 255 262 160 210 au 255 735 160 210. Aidha, pamoja na maelekezo hayo kwa wanafunzi, wazazi na walezi, atakayekuwa na suala linalohitaji maelezo au ufafanuzi zaidi aende katika ofisi ya elimu za mikoa pamoja na halmashauri.